Nitakapomaliza kuzungumza, CCM itakuwa imepoteza ukubalifu wake, heshima yake. Kimsingi itakuwa tu inastahili kubomoka. Lakini nilimwambia msajili, kama imefika level hiyo na Mama Samia hana uchungu na hiyo CCM, basi heri ibomoke, halafu tubaki na Tanzania. Kwa kesho jioni nitazungumza tena. 2015 mpaka 2020 nimeshiriki kuweka vitu vingi pale kwenye Chama cha Mapinduzi ambavyo kama Mama Samia umepuuza, basi itakuwa vizuri tuseme, ili huenda chama chetu kifike pahala inayotamalaki iwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sio kwa kiburi hiki tunachokiona. Na mimi nitakayosema mengine nitaomba radhi kwa kusema haya mengine yanaleta viburi kwa hawa viongozi ni mambo ambayo huenda mimi na wengine wenzangu tulishiriki. Naendelea kusisitiza na kuomba sana. Moja, tubomolee, tujengee Chama cha Mapinduzi. Mbili, tuwekee mchakato rasmi ulio kwa mujibu wa katiba, kanuni na desturi nzuri za CCM za kupata wagombea na hatimaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 chama chetu kinapata wagombea wapya wenye msukumo mpya kwenda kwa umma. Tatu, kwa mamlaka uliokuwa umepewa wewe na wasaidizi wako wote, mama tusaidie. Mpinzani mkuu wa CCM katika nyakati ambayo CCM inalegalega ni Chadema. Acha wafanye shughuli zao. Nne, katika namna ambayo naweza nikashindwa kuifafanua vizuri, Tundu Lissu anastahili kuwa nyumbani kwa mkewe na familia yake bila masharti yoyote. Tano, mwafaka wa kitaifa wa namna gani tunakwenda kwenye uchaguzi. Haitakuwa mara ya kwanza. Haya mambo matano utakapokuwa unayafanya, vyombo vya dola ikiwemo tume yetu huru ya uchaguzi itatambua taifa linazungumza. Hivyo kuna umuhimu wa kurekebisha tarehe ya uchaguzi. Si mara ya kwanza tumewahi kupiga uchaguzi baada ya mwezi wa 10, imetokea katika nchi yetu. Tunao muda bado. Kisha mwisho tutashiriki uchaguzi huu, kila mtu akiwa na amani na taifa umelileta pamoja. Ninakushukuru sana, ninasema asante, lakini unisamehe kwamba nimesema kama hutanisikiliza ni haki yako. Mimi pia ni sehemu, ni kiongozi, nitalazimika kusema visivyostahili kusema. Na unaweza kuwauliza mama, watu wa Chama cha Mapinduzi, hivi Polepole anajua kitu chochote ambacho kinaweza kuleta sintofahamu ndani ya chama? Waulize, watakwambia. Asante.